Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban baraka fihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Lukmaan, na jana tulisoma aya ya 20. Ningependa kupitia tena sehemu ya pili ya 20 kwa sababu hatujaipata kwa urefu. Tumesema sehemu ya mwanzo aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, kwani hamuoni ya kwamba Allah amevifanya vikutumikieni, ameviamrisha vyote vilivyokuweko mbinguni na katika ardhi. Na baada yote haya, wa asbagha alaikum ni'amahu, akakutimizieni na akakujalizieni akakuongezeni akakukamilishieni. Asbagha, akmal wa atam, akazidisha kwa wingi. Yote maana asbagha alaikum, juu yenu nyinyi, ni'amahu, sio neema moja, ni'amahu, neema zake nyingi sana. Akazichambua neema hizi dhahiratan wa batina, zilizodhihiri nje, hisia zetu tano: macho ya kuona, masikio ya kusikia, pua ya kunusa, mdomo wa kula, mikono ya kubeba na kuchukua nini, miguu ya kukuendesha, jawarih na kila kitu ambacho kiko nje, unaona neema ya Mwenyezi Mungu kubwa. Wa batina, nazokuwa ndani, vyombo vyote vilivyokuwa ndani, basi neema ya Mwenyezi Mungu, moyo unaopiga, mapafu yanafuta pumzi, matumbo, machango, yote haya. Ukiwacha yote juu yote haya, kukupa akili, batina, akili na fahamu na moyo wa kuamini, na utulivu, na haya yote haya yanaingia katika dhahira na batina. Neema gani iliyopungua ukishamaliza aya hizi? Kila kitu neema zote, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Basi kipano nilichokusudia hapa, jua neema zote hizi, wa minan nasi, na ukiona minan nasi utakuta miongoni mwa watu. Hawa watu minan nasi mara nyingi inakuwa wanakwenda kinyume na watu. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yujadilu fillahi, hukaa kujadili juu ya Allah, juu ya kuwa Allah ni peke yake yupo. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kuamini kwao imani mbovu, kuamini kwao batil, na kuabudu miungu isiyostahili kuabudiwa. Kwa hivyo wanajadili kuhusu kuwepo kwa Allah mmoja, Mungu mmoja mwenye kuumba kila kitu. Yujadilu fillah fi wahdaniyati llah, Na mara nyingi wanapojadili wanakuwa hawana hoja. Ikawa Mwenyezi Mungu akasema yujadilu fillahi bighairi ilm, na hii ni challenge kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yujadilu fillahi bighairi ilm, naam, kwa sababu anayejadili kwa Allah ana ilmu ya kutosha, na ilmu huwezi kuipata ila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna njia kadha kadha za kuwa dalili zako ndio kwamba unazitegemea kwa kuthibitisha kauli yako kwa kuabudu masanamu yako au kwa kuabudu chochote unachokiabudu. Lete dalili. Mwenyezi Mungu kazifunga dalili zote, kazifunga, huna bighairi ilmi wala huda wala kitabu munir. Kitu gani tena bado? Vikikosekana vitatu hivi, una nini? Una kitu. Kwa hivyo unaposema yujadilu fillahi bighairi ilm, na ilmu kubwa hapa min wahi, au sio? Wahi unashuka kwa Mwenyezi Mungu, au sivyo? Vitabu vya zamani, kutubu samawia viloshuka ala rusul, mitume. Taib, wala hudan, unayo hidayah yote. Kuna suna min sunani rasul, katika rusul waliokuja mitume wote, kuna suna yote mnaifuata. Kuna dalili istidlal minhu kutoka kwa suna za mtume sasa au kutoka suna yote mwingine. Hata ungelikuwa mmefuata mitume ya zamani, basi mngelikuwa na hoja za kutosha za kukupelekeni kwenye mtume wa sasa, kwa sababu manasara na ambao ikifika wakati fulani atapokuja mtume nyote fuateni kule. Halas, hii inakuwa imekwisha, imesha expire time yake, mtume mwingine tayari kishakuja. Taib, kwa hivyo hana huda wala kitabun munir, kitabun ilahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kitabun munir.
Mubin, mudhi, wadhih, yenye kubainisha mambo, yenye kuleta nuru. Kitabu munir, na munir hapa ni nuru anakupa Mwenyezi Mungu, na ukitizama nuru hii utaikuta katika Qur'ani. Mangapi yametajwa yaliokuwa kabla ya zamani, kabla wakati wako, na atakayokuja na ya wakati wako. Kitabu kinachambua chambua kila kitu, kwa sababu Al-Qur'an yudhhir kulli shay, kwa vile mambo mengi yamesema ya zamani, vipi kaumba ardhi, vipi kaumba mbingu, vipi kaumba vitu vingine, namna gani kafanya ardhi, akatia akaleta maji yake na machungo yake, majani yake na kila kitu na miti yote, akaumba wanyama, akaumba khalaqa al-khalq. Mwenyezi Mungu anatufahamisha, anasema nini? Ma shahidtuhum khalqa samawati wal ardh, sijashuhudisha yeyote kuumba kwa mbingu ardhi, wala khalqa anfusihim, wala kuumba nafsi zao, wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, wala sio mimi kuchukua hao wapotevu wenye kupoteza watu kama ndio wasaidizi wangu. Hakuna mmoja ghairi ya ninachosema mimi kutokana na vitabu vyangu mie vyenye kuleta nuru na mwangaza kukuonesha, kwa sababu hijabu zaman, vizuizi vya kujua katika nyakati mbalimbali, ikiwa vya zamani Mwenyezi Mungu ameelezea nini, vipi kaumba, vipi kafanya hichi, vipi vipi vipi, ilikuwaje kwamba dunia yote ilikuwa nini, kana dukhan kwanza, sababu ya dukhan sio alafu baadaye vikakul vikabadilika mpaka ikawa ilivyo hivi sasa, ardhi namna ilivyo, mbingu namna zilivyo, kila kitu Mwenyezi Mungu namna gani alivyojenga mbingu bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo au sio. Hayo yote ametufahamisha Mwenyezi Mungu vya zamani, ikiwa hajakwambia yeye utaipata wapi? Na wewe ulikuwa kabla hujakuwepo. Wa mustakbal huwezi kuvijua, future is illusion wanasema. The future is only the present counts wanasema. Ya sasa kwako wewe mbele yako ndo kinachoweza kukubalika unaposema kitu kafahamika, lakini ukisema itatokezea hichi na hichi watu watakuwa na mjinga. Lakini unapokuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba itatokezea hivi, idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat, idha nujumu kadarat, wa idha wa idha, itapotokezea zote hizi unaweza kataa. Anakuambia nini? Annasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Mwogope Mwenyezi Mungu, siku itayokuja mtetemeko mkubwa ni shay'un adhim, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sawa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku itabadilishwa ardhi itakuwa ardhi nyingine na mbingu zitakuwa mbingu nyingine. Hijabu al-mustaqbal, pazia la mustakbal hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu atuelezee. Idhan vitu ambavyo vilivyokwisha pita zamani wewe hukuwepo, kwa hivyo kwako wewe huna nuru ya kujua, huna mwangaza wa kupata elimu ile. Vitabu cha chochote kinachokuja siku za mbele, kitabu kimeelezea, wewe huna nuru ya kujua ile Mwenyezi Mungu. Taib, inakuja ikiwa hijabu zaman, wakati wa zamani wewe hukuwepo, mustakbal pengine wewe kutokuwepo. Taib, wa hijab na hijabu alan, wakati wa sasa je? Naam, kuna mambo wewe yanapita mbali na macho yako, kwa hivyo huwezi kuyajua. Kwa hivyo ile imekuwa wakati imekuzuia sasa hijabu makan, pahala palipotokezea jambo wewe hupo, kwa hivyo pia huwezi kujua, na unapoambiwa inakuwa kwako wewe ni kitu kipya wakati wako unapoishi wewe mwenyewe, lakini hujui. Lakini anapokuja Mwenyezi Mungu, anapokuja akakuelezea, hata mtu yuko mbele yako unamwona mbele yako, lakini kinachopita ndani ya moyo wake unakijua. Mwenyezi Mungu anachambua vitu hata kama hivi. Kitabu Munir inanawir, anasema kama walivyokaa makafiri wameyasema haya, wayaquluna fi anfusihim, na wanasema katika nafsi zao, laula yuadhibuna Allahu bima naqul, ya laiti ingelikuwa Mwenyezi Mungu atuadhibisha kwa hayo tunayosema. Hasbuhum jahannam. Sasa Mtume Muhammad kayajua, yetizama wenyewe wanafiki wanasema laula hasbuna laula yuadhibuna Allah bima naqul, lau kama Mwenyezi Mungu atuadhibishi, na wamesema na hawezi kuyakataa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wanajitia amana wa hum la yaminun yukhadi'una Allah, wanaficha siri yao, kufuru yao ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Kwa hivyo picha ya wanafiki Mwenyezi Mungu amechambua chambua kutuonesha, na ilhali hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu mwenyewe au aeleze Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema kitabu Munir inanawir na kutuelezea mambo chungu zima.
Kwa hivyo katika Qur'ani inakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna hoja ya kutosha anaposema muaminini Mungu mmoja, anazo kila aina dalili, anazo kila nini dalili, na dalili zote zinaingia katika mambo matatu haya. Nini na nini na nini? Ilm na huda na kitabu munir, au sivyo? Ilmu na huda na kitabu munir. Sasa basi, unapokuja ukasikizama aya 21, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana walau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir. Aya hii bimaana nini? Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa ittabi'u, fuateni, ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, husema la bal. Hii bal hii maanake nini? Kupinga kabisa. Bali bal nattabi'u, bal nattabi'u, bali tunafuata, hatutaki kufuata hayo, bali tunafuata ma wajadna alayhi abaana, yale tuliyokuta nayo baba zetu, tunafuata hizo hizo. Maudhui bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, tutafuata, bali tutafuata hayo tuliokuta na wazee wetu. Yani nyinyi mtajua zaidi kwa wazee wetu, ndio maana yake. Awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi sa'ir, hata ikiwa ijapokuwa shetani yad'uuhum anawaita ila nini? Adhabi sa'ir, anaita kwenye adhabu ya moto unaowaka kwa nguvu sana. Maudhu ya kwamba bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, kama tutakwenda katika Al-Baqara aya ya 170 tutaona Mwenyezi Mungu anaeleza kuhusu jambo hili. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema wa idha qila lahum ittabi'u, aya kama hiyo wa idha qila lahum ittabi'u, wanapoambiwa fuateni ma anzala Allah, alioshusha Mwenyezi Mungu, qalu, wanasema nini? Bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali tutafuata yale ma alfaina alayhi, yale tuliyowakuta nayo wazee wetu, mpaka imekuwa shay maaluf, kitu ambacho kinaendelea kisha kwa ada katika tabia. Kwa hivyo tunafuata hoja, hatuna hoja, lakini tumekuta ma alfaina, ma wajadna alayhi, tuliokuta nayo, ma alfaina, tuliozoeana nayo, tuliokuta tukazoea, au sio? Ma alfaina alayhi abaana, sio? Awalau kana abauhum, kule walau kana shaitani, tutakuja kuelezea. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata ikiwa wazee wao hawana akili za kutosha, hawana akili yoyote kwa kutegemea kitu na kuamini kama ni miungu, na hali hawastahiki kwa miungu. Kwa hivyo, na ikiwa hataki kutumia akili zao, wanabakia la yahtadun, hawapati hidayah, wataka hivyo hivyo, sawa. Kwa hivyo, na inapokuwa masala kwamba hutaki kutumia akili yako utakumbana na mambo kama hayo tena katika Surat Al-Maida aya 104, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa Surat Al-Maida 104, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, wanapoambiwa njoo mwafate yale aliyoteremsha Allah, wa ila rasul, na alokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila rasul, na alokuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu nini? Hasbuna, inatutosha. Na hii hasbuna hii ndo kabisa wako tayari kusikia, bali tutafuata wale kuja na wazee, lakini hasbuna inatutosha, ma wajadna alayhi abaana, asema inatutosha tuliokuta kwa wazee wetu, tunafuata hiyo. Awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, kule la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hapa la ya'lamuna shay'an wala yahtadun.
Hina pana aql na kuna ilmu, ipi ilikuwa ausa, ilikuwa zaidi? Alilm, kwa sababu akili ukitumia kutokana na yale ujuzi wa kitu kidogo, lakini ilmu iko katika kila kilichojaa. Kwa hivyo ikiwa wewe hasbuna yatutosha hii, hakuna ilmu yote nyingine ikawa bora kuliko hiyo kwa nayo, ndio maana yake. Kwa hivyo hasbuna inakwenda nini? La ya'lamuna la yahtadun. Kule mawajadina tukutana wazee wetu tu, la yaqiluna wala yahtadun. Hapa nini? La ya'lamuna la yahtadun. Unaona tofauti? Subhanallah, Qur'ani inachambua kila kitu kwa maana hasa inakusudiwa. Hasbuna inatutosha, la wallahi la ya'lamuna shay wala yahtadun wala hidayah hawana. Kwa hivyo aya hizi mbili baina 170 Al-Baqara na Al-Maida 104 yatuelezea namna gani wameshikilia kufata wazee bila kuongoka na yote yaliyokuja ya uthibitisho kamili kabisa ya